Ya kuhakikisha kuwa kaunti zilizo na idadi ndogo ya mahakimu zimetatuliwa ili kuhakikisha kuwa haki inawafikia Wakenya wote kwa wakati ufaao. Wakati katika mahakama ya Makindu, idara ya mahakama imeongeza mahakimu watatu. Chris Sambu na idara na undani wa taarifa hii.
Katika siku za hivi karibuni, idara ya mahakama chini ya uongozi wake Jaji Mkuu David Maraga imekumbwa na changamoto kubwa ya kuhakikisha kuwa kesi katika mahakama tofauti nchini zinatatuliwa kwa upesi. Hata hivyo, haki kwa wote wakati ufaao imekuwa ni mlima mkubwa kufuatia idadi ya kesi zilizoko mahakamani. Katika kaunti ya Makueni hususan, kesi za dhuluma za kimapenzi zimesheheni huku maeneo ya Kibwezi na Nzau yakisalia donda sugu kufuatia malalamishi ya mrundiko wa kesi zilizoko kwenye mahakama ya Makindu. Idara ya mahakama imewateua mahakimu watatu kuweza kufika katika mahakama ya Makindu ili kusaidia kutatua zaidi ya kesi 200 za dhuluma ya kimapenzi. Akizungumza wakati wa kupokea mahakimu hao, kamishna wa kaunti ya Makueni Mohamed Maalim ameonya wote ambao wamekuwa wakivuta nyuma juhudi za kupata haki kwa kesi hizo na kuashiria mwamko mpya katika idara ya mahakama.
Wazazi wengi, hata nyinyi hamtusaidii. Unaleta kesi kwa polisi wakati mtoto ameshika mimba ya mwezi kadhaa, na hiyo itabidi ifanye nini? Itabidi tuongojee mpaka huyu mtoto azae, sijui mambo ya DNA, sijui nini. But why can't we report these incidents immediately they happen? Na usijaribu kuosha mtoto ati unaharibu hiyo maneno. Chembe chembe hiyo ndio itatusaidia kupata ushahidi.
Hakimu Hedwig Ogundi amesema kuwa idadi ya kesi zilizorundikana ni za dhulma, kwani kila ndani ya siku 2 au 3 mtoto unajisiwa.
Pia tunashughulikia na zile zetu zenye tumesikiza zimekuwa
If a matter drags, then it delays, it denies a victim and the family of a victim or a complainant an opportunity to get closure in the matter. Besides that, they lose hope when the matter drags on in court. They lose hope, and at the end of it all, we lose a good case that would otherwise have resulted in a different outcome.
kanavyo tunaweza, kwa sababu zingine zimekaa hapa kotini zaidi ya mwaka mmoja.
Hata hivyo, mwakilishi kutoka ofisi ya mashtaka ya umma Monica Owenga ameelezea changamoto za kesi hizo kukamilika kufuatia mashahidi kudinda kujitokeza.
Kama utapata utaulizia wale tunafanya nao hapa, watapata kuelekeza,
In almost 3 days or 2 days, a child is defiled. Why? Tujiulize hiyo maswali hata wakati tunakuja hapa kutoa ushahidi. Na sisi kama mahakama, mnajua kazi yetu ni kupokea ushahidi na kuangalia hiyo ushahidi iko namna gani, ndio tunatoa hukumu ama uamuzi.
na Mungu awabariki.
Licha ya juhudi zote kuwekwa na idara ya mahakama, kamishna wa kaunti ya Makueni pamoja na mwakilishi wa kike kaunti hiyo wamebuni mikakati ya kuzungumza na wenyeji ili angalau tu kupunguza idadi ya visa vya kunajisiwa kwa watoto wachanga.
Asanteni sana. Kwa mahakimu wote judgment, watakuja kutoa uamuzi wao ama watatoa kutoa.
Chris Sambu, KUTV.
Kwa hivyo tunaomba tushirikiane.